Ni Jumatano ya Mei 3 katika ardhi ya mkoa wa Lindi, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba wapo katika nafasi ya pili, lakini Namungo wapo katika nafasi ya sita. Wenyewe wanahitaji ushindi tu leo hii Namungo. Vikosi vyote viwili wakati huu ndo vinaingia uwanjani vikiongozwa na mwamuzi wakati Esther Adalbert kutoka Singida. Timu zote mbili zinacheza raundi ya 27. Ikumbuke kwamba ligi kuu ya NBC, lakini Namungo wamefunga mabao 25, mabao ya kuruhusu ni 29 kwa msimu ujao mwaka 2023 2024 katika yale mataifa 12 ambayo yanawakilishwa na timu 4, 2 kombe la shirikisho, 2 ligi ya mabingwa Afrika. Kwa upande wa Simba ni Edward Erasto Nyoni. Kikosi ambacho kinaanza leo hii cha Dennis Kitambi katika lango Jonathan Nahimana kama ilivyo ada, lakini ya kuomba dua kabla ya kuanza kwa mchezo kabisa. Kocha wa Simba Robert Oliveira Gonsalves, namna ambavyo ameanza leo hii, Joash Onyango na Kenen, na kila timu na malengo yao ambao wako nayo. Dennis Kitambi huyu ndiye kocha mkuu. Salim Juma ndiyo magolikipa pande zote mbili, lakini Gonsalves Robertinho, mwanadada huyu kutoka Singida, tayari amepuliza kipenga kuanza safari ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Karibu sana katika uwanja wa Kassim Majaliwa, Ruangwa, Lindi. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kivumbi kipo hapa, cheche zitasikika hapa katika uwanja wa Kassim Majaliwa. Kacheza na Pape Sakho Osman. Sako Pape Osman anapitisha tena, inatengwa katika nafasi nzuri, ananyosha, lakini unabatiza na kwenda nje moja kwa moja. Saido Ntibazonkiza amejaza ndani, anacheza kwa kichwa. Emmanuel Asante unarejeshwa tena ndani kule, chezo cha kichwa tena cha kuokolewa. Nasor Kapama, mpira wake unapaa juu, ndiko inakopatikana wilaya ya Kilwa. Imewekwa mpira mrefu katika nafasi, Jean Toria Baleke anakataliwa na Emmanuel Asante. Pembeni kule Asante, Emmanuel Asante inakwenda nje. Wamenufaika Namungo, ameanza haraka haraka, mali iko pembeni, Pius Buswita na Mina cross ndani kule na ukamata golikipa Ali Salim, na amefanywa foul kutoka kwa Hassan Kabunda, mwamuzi ameingamua hiyo. Haya, kwenye umiliki wa Simba bado Saido Ntibazonkiza ametenga mpira mrefu pembeni kule kwenye himaya ya Israel Patrick Mwenda. Israel anamimina cross ndefu ndani huku, nacheza kwa kichwa, mpira unakwenda nje. Baleke na boli ametambaliza tena mali pembeni huku kwa Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza katika nafasi, anajaribu kuingia tena ndani. Saido atafanya nini katika nafasi nyingine? Lakini wameupoka wapinzani. Ila kusogea tena Nyenye. Ukata mpira mbele kule Pius Buswita. Buswita Pius. Buswita! Jaribio lake ni jepesi, limekwenda nje wala halikumsumbua. Lakini pia Young Africans. Na hii ndo nafasi ambayo aliitengeneza Simba nzuri, alikombwa chenga akateseka kwa kwenda chini. Frank Magingi hii hapa. Chenga ambazo mara nyingi alikuwa anazipiga El Hadji Diouf wakati wake, kwa wale ambao walibahatika kumuona. Lakini hesabu haikuwa vizuri sana mbele ya safari. Mali iko pembeni kwa Saido Ntibazonkiza. Saido jaribu kusogea tena, Saido Ntibazonkiza na gula lake la kushoto ndani kule ndani ya box. Jaribu kuijaza tena huku lakini imekwenda nje. Pape Sakho anamwambia ungeleta boli mbele, na Robertinho naye amesimama anamwambia tatizo nini, kwa nini usivushe mpira kuupeleka mbele? Na kwa mpira mbele kwenda kudhibiti tena Peter Banda. Saido Ntibazonkiza anapiga mpira ule lakini ni mwepesi sana. Joash Onyango Achieng abadilisha mwelekeo pembeni huku kwa Gadel Michael. Saido Ntibazonkiza amefanyiwa foul. Saido Ntibazonkiza amejaza ndani katika nafasi ile na kwenda ndani ya kamba, ni Jean Toria Baleke once again anaendeleza pale alipoishia. Jean Toria Baleke anaendelea kuwafurahisha wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kucheza kwa aina yake. Kunguru mweusi mtoa roho Jean Toria Baleke anaandika bao la uongozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yanakuwa mazuri kwao katika dimba hili la Kassim Majaliwa Ruangwa Lindi. Ilikuwa ni kama wamemsahau hivi kwenye dakika 27 zilizokatika, wakajisahau mazima, ukapigwa mpira katika nafasi vizuri sana katika njia na Baleke Jean akaweka kimiani kupitia Goti lile la mguu wa kushoto, tazama, safi kabisa, mpira ukajaa katika wavu. Kuna mstari mwembamba kutofautisha Jean Baleke anachokifanya na Erling Braut Haaland akiwa kwenye kikosi cha Manchester City. Huyu ni Jean Baleke wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Endelea kusogea tena, Kabunda Hassan naingia ndani, Kabunda Hassan anaokamata golikipa Oruchum amepokwa mpira, Saido Ntibazonkiza. Saido kapitisha mali katika nafasi, Pape Sakho anapiga lakini inashindikana. Bao la Jean Toria Baleke. Pius Buswita. Buswita Pius kabirisha tena katika njia, Shiza Kichuya anakataliwa na Ali Salim. Heko, maana haiwezi kuwa rahisi kwamba alikusudia mpira kuupeleka nje. Na mguu wa kushoto Shiza Kichuya alipeleka jaribio lake kwa Ali Salim, na Ali Salim akakataa, akamwambia mimi ni golikipa ambaye nimedaka Casablanca, uwanja Mohamed wa tano. Emmanuel Asante amejaza ndani, kuna cheza kwa kichwa Jacob Masawe Raymond, mpira umekwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona. Kona Kichuya amejaza ndani kule tena, golikipa katika nafasi anaweka kambani Namungo anasawazisha. Ni bao safi, na anajiangalia, anajisachi nyuma ya miguu yake, chini ya nyayo zake. Southern Killers Namungo wanatakata tena kwa kusawazisha, na wanaenda kunawa mikono yao na sanitizer, na mashabiki wamefurahi kwamba hapa mnyama hatoki, mnyama hawezi kutoka. Dennis Kitambi hajafurahi sana kwa sababu anautaka ushindi. Hassan Kabunda anakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulevel scoreboard. Ilikuwa ni kona nzuri, kona za Kichuya zinakuwaga na athari, na mpira wa pili ule ambao ulianguka pale, tazama mpira ulikwenda, Ali Salim mwenyewe aliugonga wa kwanza akiwa hewani. Bao zuri kweli kweli, analifunga bao zuri kweli kweli, mpira umejaa katika wavu. Mpira wa pili ambao aliokota chini Hassan Kabunda, walete Hassan Kabunda anaisawazishia Namungo, akaenda kuisachi ile miguu yake. Haya, Pius Buswita amechukua kiteme kweli kweli. Pius Buswita endelea kusogea mbele zaidi. Buswita Pius Katan anaangalia acheze na Hassan Kabunda. Frank Raymond Domayo anapiga mpira ule, lakini haukulenga lango, umekwenda nje, ni goal kick. Yako tena katika nafasi nzuri Jacob Raymond Masawe agongeana 1-2, anapitishwa tena katika nafasi nzuri Masawe, imekwenda nje. Ahmed Ali naona bado mambo yaendi vizuri mpaka sasa, na hili ndio bao la kusawazisha kwa Namungo. Ilipigwa kona nzuri ndani, Ali Salim atakwenda kukamata mpira kwa mkono mmoja. Najiuliza alikuwa anataka kukamataje hewani, pengine labda angeupa lifti kwa mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Esther Adalbert kutoka Singida, na hiyo ikimaanisha kwamba mzani uko sawa mpaka hivi sasa. Kampitisha Jacob Raymond, Erasto Edward Nyoni kapokwa, ni kama alikuwa anaibia njia hivi Erasto, na mpinzani wake aliotea njia ambayo anaibia Hassan Kabunda. Kama Erasto Nyoni alikuwa anajaribu kumtishia mpinzani kwamba anakwenda kulia, mambo yakawa tofauti katika nafasi. Kichuya anapiga na kataliwa, bado Pius Buswita amefanyiwa foul. Jean Toria Baleke amekutana na Christopher Oruchum. Wakati wa Christopher Oruchum naye amemfuata line. Amemfuata line 1 Arnold Bugado kwenda kulalamikia, na kadi ya njano anaonyeshwa Gadiel Michael, mpira mrefu mbele zaidi unajibiwa kwa kichwa na Frank na Oruchum yule. Autenga tena katika nafasi nzuri Peter Banda. Banda Peter anaweka tu vitu vitu, Peter Banda jaribio lake limekwenda mbali. Miliki wa kabumbu asilimia 47 kwa Namungo, 53 kwa Simba. Anaingia ndani ya box katika eneo la hatari, anamimina ile vipas, bado mpira uko kwa Shiza Kichuya Ramadhan. Shiza jaribio lake linakwenda nje baada ya kubabatiza, inakuwa ni kona. Inakwenda kuingilia kabumbu ile, Mkude ametambaliza pasi ile, Saido Ntibazonkiza. Saido anaendelea kusogea tena, Saido Ntibazonkiza. Peter Banda anakamata golikipa. Itakuwa uwanja wa Nangwanda sijaona dhidi ya Azam katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Amefanya madhambi Erasto Edward Nyoni na yuko chini mchezaji wa Namungo, ingawaje yenyewe Namungo ameshaianza haraka haraka. Emmanuel alikutana na Erasto Edward Nyoni.
Tayari alishamzidi maarifa, anakwenda mbele zaidi, akamwambia hakuna namna ya kusogea, kaamua kumpunguza. Haya, amejazwa mpira mrefu ndani huku, cheza kwa kichwa ule katika nafasi nzuri, unaondoshwa. Nagonga tena kwa kichwa. Saido Ntibazonkiza anakwenda zaidi, anafanyiwa foul na Saido Ntibazonkiza, amefanyiwa foul Hassan Kabunda na yuko chini. Kadi njano anaonyeshwa Saido Ntibazonkiza. Ila kusogea, Jean Baleke ameacha moja kwa Peter Banda, achiwa tena pasi ile kwa Augustine Okra. Okra! Michael Joseph, nani anaitaka? Frank Domayo ameweka mpira kwenye njia mbele kule. Israel Patrick anakwenda kulinda akinyanyua kwa juu. Tiote, Kasim Haruna. Kasim Haruna, Tiote amekwenda chini, waamuzi wanasema no foul. Kabumbi endelee, mpira mrefu. Kasim Haruna, dakika 3 zimeongezwa. Kaudhibiti mpira katika njia nzuri. Jaribu kuingia tena ndani kule Jacob Raymond Masawe. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanywa. Sasa anaangalia mbele yake kuna nani anayeachia mali. Jaribu kusogea tena lakini mwamuzi anasema tayari mpira ulishakwenda nje. Mpira ulishakwenda nje. Wakati huo John Raphael Bocco anakwenda kuambia mwamuzi kwamba mpira haukutoka nje. Ilikuwa ni John Raphael Bocco. Mpira ulikuwa uko nje. Na mwamuzi amezimaliza dakika zote 90 za mchezo huu, ikimaanisha kwamba wanagawana alama moja kwa kila upande, kwa maana ya Namungo wanachukua alama moja na Simba wanachukua alama moja. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na hapo mazingira kwa wananchi Young Africans ya kuchukua ubingwa msimu huu yanazidi kuwa mazuri zaidi, kwa maana ya zile points zimesogea tena. Full time Namungo 1 Simba 1. Wakati wote walikuwa nami Gharib Mzinga kutoka katika uwanja wa Kassim Majaliwa Ruangwa Lindi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.